Na mambo ni mazuri kwelikweli, kila mmoja anaendelea kuenjoy. Naweza nikasema kwamba kila mmoja anaendelea kuenjoy maisha, lakini pia huku kwenye upande wa timu zetu mambo yanaendelea kuwa mambo, naweza nikasema kwamba wanaendelea kuboresha timu kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Sasa tayari rasmi kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutangaza orodha ya wachezaji watano ambao tayari wameongezewa mikataba na muda wowote wataweza kutolewa taarifa juu ya kuongezewa mikataba ndani ya timu. Hivyo tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wametoa orodha, na mimi hapa nitakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wameongezewa mikataba ndani ya timu hiyo. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Kwa taarifa ambayo imeweza kutoka hapo awali ni kwamba beki Ibrahim Bacca, kutokana na kile ambacho ameendelea kukionyesha ndani ya klabu hiyo, ambapo mkataba wake ilibidi umalizike kwenye dirisha dogo hili, ambapo awali alisajiliwa mkataba wa miaka miwili, ambapo miaka miwili inamalizika kwenye dirisha hilo ambalo linafuata, yani dirisha dogo. Hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa kulitambua hilo na kuona ubora ambao aliweza kuonyesha, ambao ameweza kuonyesha Ibrahim Bacca, tayari wamempa mkataba mwingine wa miaka miwili, lakini pia kikubwa ameboreshewa mshahara kutokana na taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho ameweza kukionyesha ndani ya timu hiyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ambaye tunafahamu alisajiliwa msimu uliopita. Msimu huu ndio ulikuwa mkataba wake unamalizika, yani baada ya kumalizika msimu huu. Kwa kulitambua hivyo, kwa upande wa klabu ya Yanga, taarifa ni kwamba tayari kwa upande wa Aziz Ki ameahidiwa mshahara mkubwa zaidi, lakini pia ameongezewa mkataba wa miaka miwili na ambao tayari taarifa ni kwamba ameshausaini. Hivyo hata kama kuna klabu inaweza ikamhitaji Stephane Aziz Ki, basi anaweza tunaweza nikasema kwamba kitu pekee ambacho kitatokea ni kwa upande wa mchezaji huyo kuuzwa kwa bei kubwa zaidi kwa upande wa klabu ya Yanga. Hivyo kwa upande wa Stephane Aziz Ki na klabu ya Yanga, mpaka sasa hivi taarifa ni kwamba mambo yako vizuri, ameongezewa mkataba wa miaka miwili, lakini pia mkataba huo ukiwa umemuonyesha kabisa maslahi yake makubwa ya mshahara zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Joe Somarisa. Joe Somarisa Mutambala, hakuna ambaye naweza nikasema kwamba aone kile ambacho Joe Somarisa anakionyesha. Baada ya Yanga ya kuliona hilo kwamba Joe Somarisa ni mchezaji ambaye anaendelea kuhitajika ndani ya klabu hiyo kulingana na kile ambacho amekionyesha, tayari wameshamtandika mkataba mwingine wa miaka miwili mchezaji huyu ambaye baada ya msimu huu kuisha alikuwa naye pia anamaliza mkataba wake. Kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa kulitambua hilo, tayari wamempa mkataba mwingine mpya ambao kwa taarifa za ndani ni kwamba amesha usaini. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari. Taarifa ni kwamba 50 kwa 50 kwa upande wa Kibwana Shomari, baada ya kukosa nafasi ya kucheza mbele ya Ao Atola Kouassi, mkataba wake unamalizika mwisho wa msimu huu, na inataarifiwa kwamba klabu ya Simba inamtazama zaidi kwamba anaweza akaingia ndani ya klabu na akawa chaguo la pili mbele ya Shomari Kapombe, ambapo Shomari Kapombe inaonekana ameshindwa kupata changamoto mbele ya Israel Patrick Mwenda. Hivyo taarifa ni kwamba kwa upande wa Kibwana Shomari ameutaarifu uongozi wa klabu ya Yanga kwamba kama ataendelea kutokupata nafasi, ule mkataba ambao wamempa kwamba usain, basi itakuwa ni ngumu kwa upande wake, kwa sababu kama hivi nafasi yake inaonekana kuwa ni finyu zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Clement Mzize. Clement Mzize tunaona kile ambacho anakionyesha, tunaona kile ambacho anakitoa ndani ya klabu ya Yanga ni kikubwa zaidi, na taarifa ya awali imetolewa ni kwamba Yanga wamemsainisha mkataba wa miaka 4 Clement Mzize kulingana na umri wake na kutokana na kumuhitaji zaidi misimu kadha wa kadha. Hivyo huyo naye pia tayari mkataba wake wa miaka 4 ameshausaini, na hivyo mambo yapo sawa kabisa. Ya maana kwamba tayari kwa upande wa Joshua Marisa, upande wa Stephane Aziz Ki, Ibrahim Bacca pamoja na Clement Mzize. Kwenye upande wa Kibwana mambo bado hayajakaa sawa, ni kama hivyo wanapambana pambana ili aweze kubaki ndani ya timu, japo Simba tayari kama hivyo wanamtazama, anaweza akaingia ndani ya klabu na akaweza kuonyesha kitu kikubwa. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo.